Yetu. Tumeelewana eh? Maneno ya Mtume hayanguki kiasi kama hayanguki chini. Hayanguki chini. Hadithi hizi mbili tulizosoma zinafidisha kwamba ile ya kwanza, anna shahna, kwamba ugomvi baina ya watu wawili, sababun fi adami usuli almaghfira, ni sababu ya kuzuia mtu kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu, lilmukhtakhasimaini, kwa wale ambao wamegombana, hata yastaliha ma bainahuma fi adawa wa nufur. Jambo la kwanza. Ama hadithi ya pili inatufundisha min fawaid as-sala, katika faida za sala fil islam, katika Islam, annaha tahfadhu almawadda, sala inaleta mapenzi baina almuslimin na Islam. Sala inaleta nini? Yaleta mapenzi baina Islam, wa taqwa, na ucha Mungu, rawabitu wa tuqawi rawabitu al-ukhuwa bainahum, na inatia nguvu kamba au nguzo za udugu baina ya Waislamu. Ile nini? Sala. Vile vile hadithi inatufundisha anna shaitan, kwamba shetani yas'a, hajachoka bali anakwenda mbio, fi iqa'i alkhusumati, katika kueneza ugomvi, washahna, na matatizo na gubu, walhurubu, na vita, walfitna, na fitna, wa nahwima baina muslimin, na mfano hayo. Shetani hajakata tamaa, anaendelea mambo kama haya. Walidhalika, na hivyo yajibu ala almuslimi, yatakiwa kwa muislamu ayujahid nafsahu, nafsi yake apigane nayo, wayahmiluha ala alibtiadi an dhalika, na ajitahidi kuepukana na mambo haya ya ugomvi na maneno na ndugu zake. Wadhalika, na hayo, walujuu ila Allah walisti'adhat bihi, kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kutaka msaada wake Mwenyezi Mungu.
طيب.
Vile vile anasema mwandishi, hadha alhadith, maneno haya bwana Mtume, min mu'jizati nabii, ni katika miujiza bwana Mtume, katika miujiza ya bwana Mtume. Li'annahu, kwa sababu bwana Mtume akhbara an maghib, bwana Mtume ametueleza ghaibu, mambo ambayo bado hayakutokea, kwamba yatakuja kutokea ugomvi baina yenu. Fakana kama akhbara, na ikawa vile vile kama alivyosema. Tumeelewana eh? Twende katika hadithi nyingine. Hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume amesema la yahillu limuslimin, imerudia eh? Si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumhama nduguye, fauka thalath, zaidi ya siku tatu. Faman hajara fauka thalath, atakayemhama ndugu yake zaidi ya siku tatu, famata, akafa, dakhala an-nar, anakwenda motoni. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Hii hatari ndugu zangu. Hadithi sahihi amepokea al-Imam Abu Daud na hivyo imo katika Sahih Jami namba 8659, amesahihisha Albani. Haina matatizo yote ya kwamba anayegombana na nduguye zikapita siku tatu na akafa, basi anakwenda motoni. Subhanallah. Hatari.
أعوذ بالله.
Hatari. Hili inaonyesha uzito wa jambo hili. Uzito wa jambo hili. Ikiwa watu hawa watakutana katika muda wa siku tatu mfululizo, yaltaqiani khilalaha, wakakutana baina yao, fala yaslim ahaduhuma ala sahibihi wala yukallimuhu, ikawa mmoja, kila mmoja hasemi na mwenziwe wala hamtazami wala hana habari naye, basi ndo hapo inapotokea adhabu hiyo. Wa an Abi Jirash Hadrad ibn Abi Hadrada as-Sami wa yuqalu as-Sulami as-Sahabi al-Jalil radhiallahu anhu, anasema huyu bwana Abi Khirash kwamba yeye sami'a an-nabi sallam, amesikia bwana mtume akisema man hajara akhahu, atakayemhama nduguye Sanatan, mwaka, fahuwa kasafki damihi, ni kama aliyemchinja akamwaga damu yake. Subhanallah. Yani Mtume anatumia maneno mazito mazito, kama mtu aliyemchinja akamwaga damu yake. Lakini kama tulivyosema kwamba ikiwa mtu kama hama nduguye biduni sababu shar'i,
Biduni shar'i.
asababu, naam, bila sababu za kisheria, bila sababu ambayo tumetangulia kuzitaja. Yule bwana wa Dodoma yuko wapi?
Dodoma.
Sababu nazikumbuka eh? Sababu za mtu kumhama nduguye.
Nashukuru.
Ehe. Mtu kafungua danguro kabisa, anapiga mchiriku ndani yake.
Shehe, naomba hapo nisaidie kidogo.
Ndio mchiriku au? Aha.
Sehemu hicho. Ni hivi, ndugu yangu au rafiki yangu au ndugu yangu katika imani kasema bwana, nafungua, niko kwenye kutengeneza duka.
Nafungua.
Nafungua duka, katengeneza fremu na kila kitu.
Aha.
Bwana, nimeingia mtaji iwe milioni au 500,000.
Aha. Aha.
Umempa.
Aha.
Baada ya wiki unapitia pale unakuta kafungua nani baa,
Ba.
Anauza kitimoto.
anauza bia.
Aha. Aha.
Sasa je, we nayo hukumu utapata?
Upati. Sikiliza, ikiwa unajua kwamba lile atalifanya, ulijua hapo kabla. Kama hujui shekhe, unakosa gani? Umemsaidia kwa nia njema, yeye mwenyewe kafanya jambo lile baada ya wewe kumsaidia. Huna dhima shekhe, huna dhima. Wewe umemsaidia ili maisha yake yawe sawa, yeye kaamua kufanya vile. Wewe kama alikuambia,
Kanaambia baba, si unaona fremu ya duka, nafungua duka.
nimekufahamu, kama alikuambia kabla nafungua duka la kitu kadha, hapo utakuwa wewe ni shirika katika jambo lile.
Si ya
Lakini kama hakukwambia wala hujui au kakudanganya, huna dhima mbele ya Mwenyezi Mungu. Umeelewana?
Unaweza kumdai?
Naam.
Unaweza kumdai?
na mimi
Huwezi kumdai, ushampa tu.
hasa naambia bwana, duka hiyo unafungua kumbe la bia bwana, nirudishie hela zangu.
Kama unaweza kumdai mdai.
Ndio nitakuwa sina kosa. Unaambia nafungua duka. Sasa duka yenyewe tena ndio klabu ya bia, nirudishie hela zangu.
Vizuri. Kwa hiyo atakayemhama nduguye mwaka mzima ni kama mtu aliyemwaga damu yake.
La ilaha.
Na hii amesema kwa kutokana na ukali ukubwa jambo hili, ndio Mtume kama mkali sana. Kamhama nduguye kwa sababu mambo ya kidunia tu, jambo mbaya sana. Na haya yanatokea sana kwa sababu jambo gani? Kwa sababu ya mirathi.
Allah.
Naam, kwa sababu ya nini?
Mirathi.
Mirathi, mali, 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 hii mali.
Sah.
Mtihani.
Sah. Sah abui, sah.
Wengi katika ndugu, baba mmoja baba mmoja, hugombana kwa sababu ya nini? Mali ya mirathi.
Kibanda Kariakoo.
Naam, ya laiti wangejua kwamba yule aliyenunua pale akapajenga akawaachia wao, kakiacha duniani, kenda mbele ya haki, itakuwa wewe ulirithi.
Naam. Allah. Subhanallah.
Hebu taamali siku moja, yule aliyenunua mwenye mali yake aliyejenga akatafuta kwa mbinu zote akapapata pale, kaondoka kapaacha. Nyinyi mnagombana, mnatoa roho, mnanuniana, ndugu baba mmoja mama mmoja, haramu. Mmoja akasema kwamba siwezi kulia wala kugombana kwa sababu ya kitu cha duniani, kwa sababu roho yangu yenyewe itaondoka, itabakia kitu. Hii roho yangu ninokuwa nayo iko siku itaondoka, itabakia kitu kingine, lakini kitu. Kwa hiyo hii ni jambo baya sana, na Mtume akasema aliyekuwa bora ni yule ambaye yeye ataanza kumtafuta mwenziwe na kumsalimia na kumuuliza na kujifanya yeye ndo kakosea, Kuwa mjinga mbele ya macho ya nduguyo, uwe mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kule kumtafuta, ujambo bana, habari ya siku kadha kadha, anaweza kujiona yeye akavimba kichwa kwamba yeye ndo kashinda, lakini wallahi Mtume akasema mbele ya Mungu wewe ndio bora.
Naam. Naam.
Wewe siku nyingi natoa, mara nyingi natoa mfano wa mtu mmoja Zanzibar aligombana mwezi zamani, wakagombana sana. Basi yule bwana mdogo akawa anakwenda kwa kakake utakaomba samahani. Siku hiyo akamtime baina maghrib na isha, akaingia popo, kaingia nyumbani. He, unataka nini? Wewe umekuja kwangu leo, umesahau kitu? Akamwambia, umekuja na uso gani hasa kwangu mimi? Kama nimekuja kukuomba samahani ndugu yangu, nimekukosea, mimi binadamu. Akamwambia, umekuja na uso gani? Hichi ni Kiswahili. Umekuja na uso gani? Akamwambia, nimekuja na uso ule ule ambao nakwenda msikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu aliyeniumba mara 5 kwa siku. Uso huu ambao nakwenda wapi? Msikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku, ndio nilokuja nao kwako ndugu yangu. Basi yule bwana aliporomoka chini bwana, akaanza kulia. Manake huo uso ambao mimi nitaka kuubebedua kwamba umekuja uso gani hapa? Umeanzaje hasa wewe? Basi ndio uso huu ambao nakwenda kwa Mwenyezi Mungu na kumtaka nisamehe, nimekuja nao kwako.
طيب طيب طيب.
Yule bwana aliporomoka akalia. Basi ndugu yangu, basi ndugu yangu, basi basi basi. Ile namna alivyogeuza maneno yale maneno. Umeanzaje hasa? Umefikiria lakini umekosea njia. Hatari. Hadithi namba 1605. Hadithi ya Abu Hurairah radhiallahu anhu anasema Mtume akasema, la yahillu limu'minin an yahjura mu'minan fawqa thalath, haifai, si halali kwa Muislamu kumhama nduguye zaidi ya siku tatu. Fa in marrat bihi thalathun, zikipita siku tatu, falyalqahu walyusallim alayhi, ende akakutana naye amtolee salamu. Fa in radda alayhi, na ili swala watu wengi wanaliuliza, kama hajanitikia, kama hasikilizi, kama Mtume anakuambia hivi, fa in radda alayhi assalam, ikiwa atamjibu akamrudishia salamu, faqad ishtaraka fil ujri, kwa hakika wameshirikiana kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa yule aliyepewa salamu atafanya nini? Ataitikia salamu. Mtume akasema wa in lam yarudda alayhi, ikiwa hajamrudishia salamu, kwa maana kwamba kamnyamazia akampuuza, faqad baa bil ithmi, huyu sasa amesha
Baa bil ithmi,
yani
amekomaa, amekomaa katika ubaya.
na la sio hivyo Sharif,
Baa bil ithmi.
baa bil ithmi ay rajaa bidhambi wasayiat, rajaa bidhambi wasayiat, yani yeye kesha kuwa barii, keshaepukana na dhambi zile. Yeye huyu aliotoa salamu akamtafuta nduguye, kwake yeye amekwisha. Kilichobakia hapa Mtume anasema wa kharaja almusallimu min alhijra, huyu aliyetoa salamu sasa kaepukana na kuhama.
طيب.
Yule yeye keshajithibitishia ubaya. Hadithi iliyopita inatufundisha at-tarhib min alhijrani walmuqata'a, maonyo na makaripio yaliyokuja kutokana na nini? Kuhamana na kukatana. Liannaha qatlun ma'nawi, kwa sababu kule kuhamana, kununiana ni kuua, lakini kwa kimaana. Yani mtu unamuua mwenzio lakini kwa kiimani, sio kumkata shingo ile. Mtume kama alivyosema kwamba kama damu yake ile ni maana. Mambo yako namna mbili, kuna hisi na maanawi. Hisi ni kitu kama hivi, mdogo mkono huu unaujua kabisa, unaukamata. Maanawi ni mambo jambo ya kufikirika. Kwa hiyo kwa kufikirika yule mtu kamuua, kwa sababu kamfanya kama hayupo tena ulimwenguni, mwaka mzima hana habari naye, kama kamuua mfano wake.
Ama hadithi ya pili tuliosoma, mafundisho yake kwamba annahyu tahriman an hijri almu'min bighairi sababi shar'i fawqa thalathati, makatazo ya kuwa uharamu hasa kwa Muislamu kumhama mwenziwe. Anasema al-Imam al-Khattabi katika kueleza hadithi hii asema hadha fi hijra ar-rajuli, haya yamekuja katika mtu kumhama akhahu, nduguye, ndio zaidi ya chini ya siku tatu, liatabi kwa sababu ya makosa yaliyopatikana, isizidi ya siku tatu. Fa amma hijranu alwalidi alwalad, ama kumkata mtu, kumnunia baba, kumnunia mwanawe, wazauju azauja, na mume kumnunia mkewe, wa man kana fi ma'nahuma, na wale waliokuwa mfano wa hawa. Manake mtu mmoja ana haki kwa mwenziwe, ndio unakuja sasa, sio ndugu, umeelewana eh? Ni mume ana haki kwa mke, anaweza kumkimbia. Nafikiri Qur'an nakumbuka kwamba mwanamke anafanya nini? Anahamwa. Kwa hivyo na hata mzee anaweza kumhama mwanawe, lakini anaeleza hapa fala yadhiqu alaihima falahuma rijranu akthar min thalath, anaweza mtu kumhama zaidi ya siku ngapi? Tatu. Tumeelewana eh? Lakini sijui wanawake wa leo kama inakuwa jambo kama hili linawezekana. Wanawake wa enzi za masahaba na Mtume walikuwa yule mtu kila saa na hamu na mumewe, ataka kae naye. Kwa hiyo moja katika adhabu zilikuwa za mwanamke ni kufanya nini? Kumhama. Lakini wanawake wa enzi zetu ukimhama
Oh, mmempa mwanya.
anakutilia rusha roho kabisa,
Nashangilia kabisa.
na anakuvalia kanga imeandikwa ukisusa wenzio wala.
Eh?
Ah,
Hatari.
hatari Sheikh.
Hatari. Hatari kubwa.
Neno mengine waandikwa nenda mwanakwenda, ile kanga imeandikwa nenda mwanakwenda, mimi nakula kuku na nini, ya kanga za mambo hizi. Sasa wallahi mtihani mwanamke kama huyu utamhama kweli? Naam.
Vizuri amiri jeshi.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo wapo wale wanawake ambao hawakosekani, wanawake wema ambao ukimnunia basi anajua kwamba kuna kitu kimekosekana, kwa hapa tusingizi, anaona dhiki mpaka mambo yale myasuluhishe, ama yule usimzidishie siku mbili. Najua sisi sote tumeoa, tuwajuana, kila mmoja anajua ahali yake ikoje, moyo wake ukoje, tabia zake zikoje. Anajua kabisa kwamba huyu ukimfanyia hivi basi hapa tena anakwenda kutafuta CD kabisa na kutilia katika redio, ukiingia tu chwa anakuashia. Inaimba nyimbo gani sio anajua mwenyewe arusha roho. Na mwingine maskini ukiingia tu anakuja pale ukumbini anakaa kwa unyonge kabisa mpaka unamuonea huruma, unamuonea dhiki. Na ndio maana wanawake wako namna mbili. Kuna mwanamke ambaye kwamba ukioa mke wa pili, yeye basi anarudisha roho, anapoza roho yake na kujiuliza nimekosea wapi mimi, au mume wangu simtoshelezi. Sasa anaanza kutafuta mapungufu yake na kurekebisha na kuanza kukuvuta kwa mahaba, kukufanyia mambo mazuri mazuri ili uone kwamba hapa pazuri zaidi kuliko kule uliko kwenda kupya. Na mwingine usema kwamba ala, basi atanitambua, tutashindana. Yeye kaoa atanitambua. Yeye sasa anashindana na wewe sasa.
Abudu. Oh.
Naam. Kwa hivyo anaanza kurusha roho. Kuna yule ambaye anatuliza roho na kuna yule ambaye wanawake kuna namna mbili hao. Kuna yule ambaye anatuliza roho na kuna yule ambaye anarusha roho. Sasa wewe bahati yako umepata yupo, utajua mwenyewe. Ndio hakika ilivyo.
Naam.
Rafiki yangu mmoja, Mungu amrehemu, kisha fariki, Aliniambia siku moja, ustadhi, mimi nataka kuoa, nipata mchumba mke wa pili. Alisema kwamba mimi nipata mchumba mke wa pili, nataka kuoa. Nikamwambia bwana, umejitayarisha vizuri, mambo unayaweza? Hapana wasiwasi wote. Nikamwambia mimi naogopa kuja kuozesha, maana mkeo namjua. Basi nipe kijana wako. Nikamtuma mwanafunzi mmoja akaenda, ustazi akaenda akamuozesha. Wallahi baada ya siku labda wiki hivi, yule bwana akawa akija usiku anakuja kula chips pale kwa marehemu Amara, halafu anakuja katika gari analala. Anambia mbona huende nyumbani? Ah, hakuendeki kule bwana. Sasa anaanza kukia manjonjo manjonjo fulani hivi mpaka anakurudisha katika 18 zake, unaganda pale pale. Unasema kwamba wallahi tena hata sijui nilikuwa na makengeza mimi sikuona vizuri. Unaanza kujilaumu wewe. Na vile vile wapo wengi wanajilaumu mwenyewe. Wa shetani tu bwana, wallahi laana. Hata sijui nimefuata nini bwana. Anajilaumu mwenyewe. Kwa sababu huyu anazidisha mambo vizuri. Na yule mwingine sema kwamba ala, tutashindana. Ukitoka na mimi ninatoka. Ukipanda mimi ninashuka. Ehe. Umekuja na njaa yako, mimi nitakula. Ambia wewe si umeoa? Nenda sasa kale sasa. Wewe si umeoa mkeo, nenda kale chakula. Oh, maana zamu zamu yana kuna askari hapo mpangia zamu.
Askari.
Bwana. Tu Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini hatari.
Amin.
Kwa hiyo bwana akawa analala katika gari bwana, akiamka asubuhi anakuja pale ofisini, ananaa kila kitu, anakwenda kazini. Anakaa mchana anakula, anakwenda peleka kila kitu. Huko napeleka, huko napeleka, afu anarudi. Sasa balaa gani? Ndio maana si wengine tumebakia na mke mmoja, utafikiri roho ikitoka basi.
Napiga doge na
Wakati mwingine afadhali uwe mwoga bana.
Bora uwe mwoga.
Bwana. Roho zenyewe ziko vidoleni tena, utapata kuzitoa zipeleke mpaka katika kucha. Zitatoka bure. Kwa hiyo tumalize hadithi ya tatu, hadithi ya mwisho, ili tutapokuja kuanza tuanze mlango namba 281. Hadithi ambayo tumeshasoma ya kwamba
Abi Huraira.
akirudisha salamu inakuwa mashallah wote wameshirikiana katika ujira, unapata thawabu. Na ikiwa hajarudisha salamu, basi huyu anakuwa tayari yeye keshajitenga na maasi yale, hana kosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukimtolea salamu akikunyamazia, wewe huna tatizo kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na wewe na yule Muislamu anakuwa amepata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu na ameepukana na kuhama. Na yule ambaye hajaitikia, basi kabeba dhambi ile mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Inshallah tusimamie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.